Ninatulia, ninatulia, ninatulia. Sasa maisha ya maombi yanakusaidia. Roho Mtakatifu anakukava, anakufunika, anakupa hekima. Unakuwa kijana mdogo lakini unaijua kuamua vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Sio kijana anayefuata mkumbo, anayelukaluka kama maharage yanayochemshwa. Sasa watu wengi wanafikiri ni ujinga kutulia, kuwa mtulivu. Hivyo najua maaskofu hawajui tu, mimi ngoja niwavujishie siri. Hawa vijana mnawaona huko, hey, wanachovya chovya kila vina wanasema, situmie msamiati mzuri, viasherati vingi sana, waasherati wengi sana, sio hapa. Kwa sababu wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Ni mbuzi? Wewe ni mbuzi? Kila mdada unamtaka wewe. Ayu mbuzi? Tulia. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa huwezi kuwa na huo uwezo mpaka mtu ana maisha ya maombi. Nilikwambia kwenye faida zile za kunena kwa lugha, nilikwambia kunena kwa lugha kutakusaidia kufunuliwa siri za Mungu na kweli za Mungu. Maanake ni mtu linatoka kunena kwa lugha pale, Roho Mtakatifu anamwambia mwanangu.